Tulivyofeli Waislamu kuonesha Allah hayuko nambari 1. Nambari 1 ni makundi yetu, hata katika hivi vikundi vya dini. Yani mtu yuko tayari kumtukana Muislamu mwenziwe eti kwa sababu hayupo katika mtazamo wake. Mungu hayuko nambari 1. Hata kama huyu aenda tofauti na wewe. Mfano, wewe unapenda maulidi, huyu mwenzio hataki maulidi, lakini ni Muislamu mwenzio. Hebu muweke Mungu mbele kwamba huyu bado ni Muislamu mwenzio, kuna haja ya kumpenda, na kama unaamini hilo unaloshikamana nalo ndiyo bora, naye anaenda kinyume, nini cha kufanya? Ni kuwa naye karibu, kumpenda na kumpa nasaha. Wa bilaks wala aksu bilaksi yufahamu. Hata yule ambaye asiyependa maulidi, kuna mwingine anapenda maulidi, asimchukie anayependa maulidi, bali awe karibu naye na kumpa nasaha. Wala aksu bilaksi yufahamu. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Vipi tumea? Manake ukitaja Allah, ukitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio umetaja Uislamu mzima. Uislamu mzima uko hapo. Masdarani min masadiri tashri', hizo ni chimbuko mbili katika chimbuko za mambo ya sheria, ni Allah thumma rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tumeathirika na makundi. Waislamu wa leo, ilipo drop imani yetu, tumeathirika na makundi ya kisiasa, ya kimichezo, makundi ya kidini, makundi yametuathiri mno kiasi mtu anashindwa kuipa akili yake fursa ya kusafiri na kujikagua. Hivi haya maisha mnayoishi, laiti Allah ataonesha kudura yake kumleta Bwana Mtume Muhammad aliyemtuma kuja kuufundisha Uislamu, ataniona mimi hivi ndivyo inavyotakiwa. Ile kuwa umekosea jambo mbali na kuheshimu jambo mbali. Angalia Bwana Mtume Muhammad anataka tuangalie hapo, anasema mathali wa mathalukum kamathali rajulin awqada naran, wa fi riwaya istawqada naran faja'ala aljanadibu walfarashu yaqa'na fiha wa huwa yadhubbuhun wa ana akhidhun bihujazikum. Angalia katika Sahih Bukhari na Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayetaka kutafuta mfano ulio bora kati ya mimi na ninyi wafuasi wangu, afananishe maisha yetu sawa na nani? Mtume akasema maisha yetu mimi na ninyi fananisha na msafiri aliyekwama katika kiza kizito kwenye msitu mkubwa, kachanganyikiwa, baridi kali, kuna tisha, amani hamna, akaamua akusanye kuni awashe moto ili baridi liondoke kwa moto ule, lakini iwe anaweza kuona kuna nini cha nisogelea, akawasha moto. Huo ndio mfano wangu mimi na ninyi. Anasema baada ya kuwasha moto, fajaala aljanadibu walfarashu yaqa'na fiha, fajaala min af'ali shuru'i, wakaanza sasa aina mbalimbali ya vijidudu, panzi, nani nani, vipepe, wakawa wanakuja kuzunguka katika ule moto, hatimaye wanatumbukia. Wa huwa yadhubuhun, ili hali bwana yule anafanya jitihada kwa nguo yake kuwatimua wale wasije wakaungua. Wa huwa yadhubuhun. Ukielewa hilo, Mtume akasema wa ana akhidhun bihujazikum, ni lugha tu min lughati tamassuki au istimsak, na mimi nimewang'ang'ania katika mafungio ya nguo zenu, nimewang'ang'ania msinitoke. Unasoma nini? Watu wa leo, wasomaji wa leo wanasoma ibara, hawasomi yaliyo ndani na ya ibara, na ndio tunapata shida. Yaani tuna wengi wasomaji wa maandiko, lakini hatuna wataalamu Wa kuweza kuangalia ndani ya maandiko kumebebwa nini. Wa ana akhidhun bihujazikum, kinayatun an istimsak, nami nimewang'ang'ania. Ina maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo katika watu wake aliyemtelekeza na kumkataa. Ikiwa hii ndiyo sura ya Bwana Mtume Muhammad na watu wake, nyinyi watu wa leo mnatengana, mnamegana, mnafanyiana mukata. Min aina hadhihi taalimu akhadtumuha, mafundisho yao mmepata wapi? Mtume alikuwa aking'ang'ania watu, wana akhidhun bihujazikum, tatizo ni lenu, wa antum tafallatuna min yadi. Tatizo ninyi sasa ndiyo mnachurupuka mkononi mwangu. Mtume alikuwa atimui watu, Mtume alikuwa anang'ang'ania watu, na ndiyo maana unasoma Abdullah ibn Ubay ibn Salul, raisul munafiqin, kiongozi wa wanafiki, mpaka anakufa Mtume yuko naye. Walhalu ya'lamuhu man huwa, Mtume anamjua huyu ni nani, lakini hakumtenga, hakumfanyia mukata Bwana Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Hadhihi hiya alayat min Allahi azza wa jalla wa laysat ayatun minha mansukhatan, hakuna moja katika hizi utakaoniambia hii ni mansukha. Mtume Muhammad alikuwa anawang'ang'ania wafuasi wake, anamjua Abdullah ibn Ubay ibn Salul an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mim. Kumpenda mtume ni kuelewa nini kasema, nini kafanya. Na hili la kutoelewa, nilisema darasani kwangu kwa wenzangu tunaosoma alif b t mara moja, maneno wanayotuambia watu wa somo la akida kwamba kuna uwajibu, ni lazima afuatwe Bwana Mtume Muhammad. Tunamfuata vipi? Hapa napo watu hawakuelewa. Ni kweli ni lazima kumfuata mtume, tumfate vipi? Sio tatizo ilo neno la kwanza lazima kumfuata, tatizo ni hiyo kaifiyatil mutabaa, tunamfataje? Hili nalo ni tatizo katika jamii yetu ya leo. Mtume Muhammad anafuatwa katika lile alilolifundisha wajibu, ni lazima tumfuate tukiamini na sisi ni lini hilo wajibu. Katika lile alilofundisha mtume ni sunna, na sisi lazima tufate, lakini tukiamini kuwa ni nini? Sunna. Yani vile alivyolihukumu jambo mtume ni lazima tufuate hivyo hivyo, tusibadili, tusibadili. Leo watu wanafundisha baadhi ya mambo ya sunna kiasi kana kwamba ni wajibu ala alqat'i. Hii sasa ndiyo bid'a, hii sasa ndiyo bid'a, na ndiyo maanawiyatul bid'a. Kuna haja kwa maksudi sisi vijana kukaa darasani kwa maksudi na kusoma kwa maana ya kusoma, si kudokoa dokoa, kusoma kwa maana ya kusoma. Ngoja kidogo.